Kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako umesheheni habari za michezo na burudani, na leo ikiwa ni Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 6 2018, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Löw asema Ujerumani ilistahili kutolewa. Ni mara ya kwanza kuondolewa katika hatua ya makundi tangu mwaka 1938. Na habari nyingine nasema TFF yasema Yanga itapata tabu sana, na Mandanda asema ninamhofia Messi. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania likipamba na habari kubwa nasema mashabiki Mexico, Korea Kusini waungana. Na habari nyingine nasema Marcos Rojo amshukuru Messi. Dada wa Neymar achomoka bega akishangilia bao. Niko Urusi katika michuano ya kombe la dunia. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema kombe la dunia, kadi mbili za inyonga Senegal. Ni baada ya kulingana pointi na magoli ya kufunga na kufungwa na Japani na hivyo kuondolewa kwa kutumia kigezo cha fair play. Azam Singida United kukata utepe Kagame Cup. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema CECAFA ya lamba bilioni 1.7. Musonye atishia kung'atuka. Na habari nyingine nasema nyota 9 Simba kuikosa Kagame, kukosa nidhamu kwa itoa Senegali. Na gazeti jingine gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema mgonjwa katapishwa dawa Russia, Senegal yang'oka kombe la dunia kwa sheria ya fair play. Na Kagame Cup kuanza kusakwa leo. Na habari nyingine nasema Kagere asema nimekuja kufanya kazi Simba Sports Club. Na habari nyingine katika upande wa burudani nasema Soba wa msaka Chidi Benz. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema majanga, kadi mbili za njano zaitoa Senegali. Na habari nyingine nasema England yachapwa kuivaa Colombia katika hatua ya 16 bora. Na katika upande wa mbele ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema kiungo msauzi hatua Yanga. Kiungo msauzi hatua Yanga. Striker Mbenini kaingia mitini, Kaseke anarudi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kahata amtoa povu Keri Simba. England ya chapa 16 bora hizi hapa. Na habari nyingine nasema Kagere wawa mtalamba ndimu. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele ikiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na gazeti Championi siku ya leo Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 6 2018 napambwa na habari kubwa nasema baada ya Kagere Simba kumfuata kiungo Colombia. Kumbe Yanga walimfuata Kagere hotelini. Maskini wawa atapata tabu sana Simba. Kachomzuia Yondani Yanga Sports Club hiki hapa. Na habari nyingine nasema kadi ya Iponza Senegal, Januzaj aiua England. Na upande wa mwisho gazeti hilo Champion napambwa na habari kubwa nasema Januzaj aiua England, tupeni Pogba tuwape Verratti. Kadi World Cup kadi za njano zaiondoa Senegali. Na habari gazeti jingine gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Tambo yasema Papa Zahera ni kiboko. Baada ya kutambulishwa Kagere afichua alivyowatoa nishai Yanga. Wawa naye aunguruma. Dida ahidi kutowaangusha Simba. Juma arusha kijembe akiwatetea wahenga afichua sababu za usajili wa kijiji Msimbazi. Na habari nyingine nasema Simba yamtoa povu Keri kisa Kahata. Na habari nyingine nasema Ngasa atinga mazoezini. Ni Anko Ngasa ambaye ameanza mazoezi na Yanga. Na habari nyingine nasema rekodi 6 nzito tayari zimevunjwa Urusi. Na habari nyingine nasema Afrika yatupwa nje World Cup baada ya Senegal kumaliziwa kuondolewa katika michuano hiyo. Na upande wa mwisho gazeti hili pamoja na habari kubwa inasema Rooney kusaini miaka miwili DC ya huko Umarekani. Beki Uruguay atoa somo kumkabili nani? Basi ndio gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu. Ujerumani waangukia mashabiki wakiwaomba radhi. Hasara nidhamu ya ivuruga mgao. Hasara nidhamu ya vuruga mpango wa Senegali kuibeba Afrika. Na Kante awataka Ufaransa kukaza. Mandzukic atwishwa zigo Croatia. Basi hilo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mwisho ndio inahitimisha kurasa za magazeti ya michezo kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 6 2018. Basi kuendelea kupata habari za magazeti, michezo na updates mbalimbali kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu.